Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Diamond Platnumz amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali baada tu ya kumzawadia zawadi ya gari aina ya BMW yenye thamani ya zaidi milioni 80 mzazi mwenzake mwanamama Zari the Boss Lady. Siku ya juzi msanii Diamond Platnumz alienda huko South Africa na kumfanyia surprise kubwa sana mwanadada Zari the Boss Lady, lakini pia maua mengi ambayo alimpelekea na kumpatia funguo ya gari, ambapo Zari alionekana kuwa na furaha sana, lakini pia watoto wao wote wawili Tiffah pamoja na Nillan walifurahishwa sana na baba yao kumzawadia zawadi ya gari mama yao ambaye ni Zari the Boss Lady. Sasa baada ya msanii Diamond Platnumz kumzawadia mzazi mwenzie zawadi ya gari, maswali yameendelea kuwa mengi sana na mashabiki wengi sana walitamani kujua ni nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady, kwa sababu tunafahamu Zari ana mahusiano yake ya kimapenzi ambapo yupo na kaka Shakibu, lakini pia msanii Diamond ana mahusiano yake ya kimapenzi mwanadada Zuchu. Sasa hatujajua ni nini ambacho kimejificha kati ya Zari pamoja na mwanakaka msanii Diamond Platnumz, lakini swala kubwa zaidi siku ya leo Zari ameamua kufunguka, kuruka live kwenye mitandao ya kijamii na kuamua kuongelea hilo swala, kwa sababu ameona kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali linatafsiriwa tofauti na wala sio kama hivyo ambavyo watu wanavyofikiria. Zari ameongelea hilo gari na kudai kuwa mzazi mwenzangu amenipatia zawadi ya gari, lakini sio kwa nia mbaya, na hiyo yote ni zawadi tu ambayo amenipatia kama mama bora ambaye ninalea watoto wake vizuri, kwani tunafahamu Zari ameendelea kuwa mama bora sana ambaye anawalea watoto wake, ambapo watoto wake wote watano basi anawalea vizuri sana, ambapo wawili ni watoto ambao wamezaa na msanii Diamond Platnumz. Lakini tulishuhudia hivi juzi kati Zari alifanikiwa kwenda na watoto wake wote wawili Tiffah pamoja na Nillan huko Maka kuhiji, na walikuwa wamevalia mavazi mazuri sana yenye stara za Kiislamu. Sasa mwanamama Zari amedai kuwa msanii Diamond alimpongeza kwa hatua kubwa ambayo ameifikia ya kuwapeleka watoto huko Maka kuhiji. Sasa hilo ni swala kubwa sana, lakini pia Zari kitu kingine ambacho amekiongelea ni kwamba yeye na mzazi mwenzie msanii Diamond wanaishi kwa amani sana, lakini pia watoto wao Tiffah pamoja na Nillan wanatamanigi sana wazazi wao wawe pamoja. Yani Tiffah pamoja na Nillan wanatamani mama yao na baba yao basi wawe kitu kimoja, na ikiwezekana waishi nyumba moja. Sasa kitu kikubwa Zari alichokiongea ni kwamba waliwaficha watoto wao Tiffah pamoja na Nillan kuwa hawajaachana, ila tu mambo ya kikazi ndio yanasababisha baba yao aishi huku Tanzania, lakini mpaka leo hii watoto wanajua baba na mama wanapendana, na ndiyo maana mara kadhaa tulishuhudia msanii Diamond akienda South Africa, basi namna ambavyo anakaa na mzazi mwenzake Zari, watu wengi walikuwa wakitafsiri kuwa huenda wawili hao bado wanapendana na hawajaachana, lakini wanafanya yote yale ili mradi tu watoto wao Tiffah pamoja na Nillan wasione tofauti zozote kati ya wazazi wao, kwa sababu walitumia njia hiyo kuwadanganya, kwa sababu endapo watoto wao wangefahamu wameachana, basi wangelia sana, lakini pia wasingefurahia, wangekuwa na huzuni kubwa. Lakini watakapokuwa kidogo, basi kuna uwezekano mkubwa wakawaeleza ukweli wote na watoto wakaelewa. Lakini kwa kipindi hiki ambacho bado watoto hao ni wadogo, basi wameendelea kuwadanganya hivyo, na ndiyo maana msanii Diamond Platnumz Mara kadhaa anafika sana South Africa, lakini pia zawadi ambazo anampatia Zari ni kwa ajili tu ya furaha ya watoto wao, kwa sababu tayari walikwisha wadanganya kuwa hawajaachana, ni mambo tu ya kikazi yanayomsababisha msanii Diamond akaishi huko Tanzania, na ndiyo maana inawalazimu wawili hao wote waendelee kuoneshana upendo mbele ya watoto wao ambapo ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini swala hilo limeendelea kuwa gumu sana kwa wale wenza wa watu wote wawili. Kwa Zari imeendelea kuwa ngumu kwa sababu wana mpenzi wake ambaye ni Shakibu. Sasa Shakibu anaposhuhudia swala hilo au anapomuona Diamond Platnumz anakuwa karibu na Zari the Boss Lady, ni kitu ambacho kinamuumiza sana yeye kama mwanaume kwa sababu anaona ukaribu wao unazidi kuwa ukaribu zaidi na kusababisha aumie kwa kiasi kikubwa. Japokuwa Zari na Diamond wana act tu kwa watoto, lakini kwa wapenzi wa pembeni ambaye ni Shakibu, lakini pia pamoja na mwanadada Zuchu, wao wanaona ni kitu ambacho kinawaumiza sana kwa sababu tunajua mambo ya hisia, ambapo Diamond wakisogeleana na Zari mambo mengi sana yanaweza akatokea, lakini pia labda kujikumbushia enzi zao zile ambazo walikuwa pamoja, na ndiyo sababu kubwa ambayo inapelekea hata Zuchu mara nyingi haendi huko South Africa, kwa sababu mambo ambayo anayashuhudia wakiyafanya Diamond pamoja na Zari yanamuumiza kwa kiasi kikubwa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Zuchu kwa sasa hivi amsindikizi msanii Diamond Platnumz huko South Africa kuwaona watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Basi sababu kubwa ni hiyo. Tiffah na Nillan wanatamani kweli kumuona Zuchu na wanampenda sana lakini hawajaambiwa ukweli kuwa Zuchu ni mpenzi wa baba yao kwa sababu wao wanajua mama yao na baba yao hawajaachana kabisa, wanaendelea na mahusiano yao ya kimapenzi kama kawaida. Sasa imekuwa ngumu sana kwa mwanadada Zuchu, na ndiyo maana mara nyingi hapendi kwenda South Africa kumsindikiza Diamond kuwaona watoto, kwa sababu mambo ambayo anayaona kwa wazazi hao wawili yamekuwa ya tofauti sana, na hiyo ndo sababu kuu ambayo Zari ameiandika kwenye mitandao ya kijamii, ambapo watu wengi walikuwa hawafahamu kuna uhusiano gani kati ya Diamond na Zari. Kwa sababu gani? Diamond amekuwa akimpenda sana Zari na kumpatia zawadi nyingi sana, ambapo zawadi hizo zinazua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa haswa hii zawadi ya gari basi imezua mtafaruko mkubwa sana na watu wengi wakajiuliza maswali mengi sana, lakini Zari ameamua kuwajibu watu wengi na mashabiki zake kwa ujumla kuwa hawajarudiana na msanii Diamond, lakini pia wanawafurahisha tu watoto wao Tiffah pamoja na Nillan ambao wanajua bado baba yao na mama yao wanaendelea na mahusiano ya kimapenzi kama kawaida. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine.